Wa Yanga hapa, mdada fulani hivi, mambo?
Poa.
Uko poa?
Uko poa.
Mbona kama una huzuni hivi?
Ya, usimuona kilichotokea, lazima tuhuzunike.
Wewe unadhani ni nini haswa kimefanya mpaka mshindo kupiga hatua kwenye robo fainali?
Of course game ilikuwa ngumu, lakini nafikiri Yanga imeingia ikiwa comfortable sana.
Ndio.
Walikuwa over confidence, Walijihakikisha, waliingia like kama wameshashinda mechi.
Ndio. Ndio.
Na hicho kitu kimetukosti sana kwa sababu baadhi ya wachezaji hawakuwa kwenye viwango vyao. Kwa mfano Boka leo hakuwa na kiwango chake kabisa, lakini DUBE naye hakuwa kwenye kiwango chake kabisa. Ukija kwa Mzize amejitahidi, lakini pia na yeye alikuwa anapoteza mipira mingi sana. Alafu ni kama pale walikuwa hawaonani. Mudathir naye hakucheza, hakuwa na game nzuri leo pia.
Yeah.
Ya pale katikati ulikuwa ni uchochoro kabisa, yani mpaka Halid asogee ndo kidogo tunaona game inasogea.
Okay, umetaja wachezaji ambao wako kwenye viwango vyao, lakini umemtaja DUBE, lakini DUBE si kwa mara ya kwanza hii. Unahisi nini sana kinamsumbua DUBE mpaka amekuwa hana michezo mizuri mara nyingi zaidi?
Kwa mimi ninavyofikiri labda ile pressure ambayo iko kwa Yanga, DUBE bado hajaizoea.
Yeah.
Kwa sababu Yanga ni timu kubwa, ina mashabiki wengi and ina mashabiki. Bahati mbaya sisi tunachokiangalia ni game nzuri na ushindi.
Malaika. Yeah.
Huku alipotoka nafikiri kukuwa hamna hiyo pressure ya mashabiki kama ambavyo aliokutana nao sasa hivi.
Kama yeah.
Kwa hiyo inamuia ngumu sana kucope, labda anakuwa anapagawa, labda, yani I can say that kwamba inawezekana kuna namna ambavyo anashindwa ku accept kwamba au kujifunza kwamba nimeko kwenye timu nyingine, timu kubwa ambayo yenyewe inahitaji game nzuri na ushindi. Yes.
Okay, unadhani pia ukiachana na changamoto ambazo DUBE anakutana nazo, labda bado hajazoea hizi pressure za mashabiki kwenye klabu kubwa ambayo mwanzo hakuwepo katika klabu ambayo ina mashabiki wengi, si ndio?
Na mashabiki, yes, yeah.
Sasa kitu gani kingine ambacho unahisi DUBE hayuko sawa kabisa? Labda ni mchezaji.
Utulivu. Utulivu. DUBE anapata mipira lakini anakuwa na haraka sana. Sana hiyo pressure ya mashabiki ambayo kule alipokuwa alikuwa very comfortable, anatulia, anaenda anaangalia ni wapi mpira, anaweza kufanya vizuri.
Okay. Yeah. Yeah.
Huku pressure ile akishika mpira tu na pressure ile ya mashabiki wa timu kubwa kama Yanga wanamfanya DUBE anashindwa kufanya vizuri. Kwa sababu timu aliotoka unaona, unajua mwenyewe kwamba ilikuwa haina hii pressure ya mashabiki kama ambayo amekutana nayo sasa hivi.
Okay. Yeah. Ndio.
Yeah.
Okay, unadhani kwamba Yanga mpaka ameshindwa kuingia kwenye hatua ya robo finali ni zile kalkuleta ambazo mlikuwa mnapiga hesabu bana, huyu akifungwa na huyu, huyu akifungwa na huyu, akitoa sare na huyu, sisi hao robo finali. Hicho pia kimewafelisha Yanga kuingia katika hatua ya robo finali.
Hapana, hapana.
Nini hasa kimewafelisha?
Hesabu hakuna timu yoyote ambayo itaenda kwenye mashindano yoyote yale bila kuwa na hesabu. Lazima iwe na hesabu zake, lazima ijihakikishie, ipange mikakati yake kwamba ni vipi ninaenda, iwe na mpango mkakati kwamba naendaje kushinda hizi game na ninataka nini kwenye haya mashindano nayoyafanya, nayoingia.
Okay, okay, ile yeah.
So kwa mimi ninachoweza kushauri uongozi, ni kwanza inasikitisha sana na nasikitika sana kama shabiki kwa sababu tulisajili wachezaji wengi wazuri tukiwa tunategemea watatusaidia kwenye mashindano ya kimataifa kama Chama.
Ndio.
Na sasa hivi Chama tayari anamaliza muda wake na hajatupa kile kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea. It's very very painful. Hajawa productive kabisa, hatujapata kile ambacho kilitufanya yeye aje kwenye timu yetu Yanga.
Kwenye yeah.
Kwa hiyo inasikitisha. Nafikiri timu uongozi wetu ukae chini uangalie namna gani wanakuja kufanya. Nini cha kufanya.
Okay, tatizo kubwa sana lipo katika uongozi, si ndio?
Tatizo kubwa liko kwa wachezaji kwanza wenyewe. Maanake wachezaji wote walioko ndani ya Yanga, kikosi cha kwanza na kikosi cha pili, wote ni wachezaji wazuri. The only problem ni kwamba wako kwenye comfort zone sana, wanajiamini kupita kiasi, kitendo ambacho kinasababisha kwamba wanafanya mchezo mkubwa unakuwa kama mchezo wa ndani, tena mchezo wa kawaida kama anacheza ni timu ndogo, kwa sababu wapinzani wetu leo hapa hawa wamecheza kwa kutumia techniques ambazo wanazitumia siku zote na miaka yote, kuingia uwanjani hata kwao wanaingia kama kikosi cha pili, japokuwa wako kwao.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Game plan yao ni hiyo hiyo, lakini pia hata counter attack wanazozifanya, yani kila kitu ndo same, yani same game plan kila siku amekuja nayo.
Ndio.
Lakini kwa nini leo imekuwa hivi?
Yeah.
Hizo techniques nyingine za kuchelewa, za kufanya nini, kuchelewesha, kujiangusha, kufanya nini, ni techniques ambazo kila mtu alikuwa anategemea kwenye kucheza na Waarabu.
Yeah. Yeah.
The only problem ni kwamba Yanga ilikuwa
Overconfidence.
ilikuwa overconfidence kwamba leo tumeshashinda, tumeshashinda. Wakaja hapa wakatupa walichotupa.
Okay. Kwa hiyo ile gusa achia twende kwao, unadhani mnaweza mkaitumia kwenye ligi kuu?
Hatuwezi kuitumia.
Kwa nini?
Hiyo imeshaisha. Sasa tutatumiaje gusa achia tuende kwao, tunaenda kwa nani wakati tuko wote hapa?
Tuko nyumbani.
Tuko nyumbani, tunaenda kwa nani? Sisi sasa hivi nafikiri kwa wakati huu nategemea labda wachezaji wataenda likizo fupi kulingana na kwamba hapa karibu hatuna mashindano sisi kama Yanga. Nafikiri baada ya hapo uongozi unahitaji wachezaji wakae kambini zaidi muda mrefu kuliko kukaa mtaani, lakini wachezaji wajitume zaidi na pia kocha tukae naye tuzungumze naye. Yaani uongozi ukae na kocha uzungumze naye.
Kocha bado.
Kocha bado. Kocha bado. Nafikiri kama tuna uwezo wa kupata kocha ambaye ni kocha wa wachezaji wote, tofauti na huyu kocha ambaye alikuwa golikipa. Historia ya kocha inaonyesha alikuwa golikipa. Sasa akiwa golikipa ni mzuri zaidi kuwa train magolikipa na bekis kuliko kuwa train wachezaji wengine kama forwards na watu wengine. Kwa uzoefu wangu mdogo na uelewa wangu mdogo nilionao kwenye sports, nategemea labda kuwe kuna any improvement kwenye
Maliza, tumalize. Kwa sababu ashakuwa kocha magolikipa.
Ashakuwa golikipa, anaweza akaja akatuletea kitu kipya.
Okay.
Lakini kwenye kuwa kocha wa kikosi kizima napata ukakasi.
Bado.
Napata ukakasi kwa sababu kuna hata pale wenzetu walikuwa wanajaribu, kocha wao alikuwa anajaribu kila saa kuwaamsha, kuwaambia, yeye yuko kwenye benchi amekaa, hafanyi chochote kile, hazungumzi chochote, hafanyi chochote, hawaonyi, hawakumbushi, hana chochote anachokifanya.
Okay.
Kwa hiyo hicho na chenyewe kinanipa ukakasi kwamba huko tunakoelekea ni nini. Tuko nafasi ya pili ligi kuu, je, tutachukua tena kombe letu au tunalipoteza?
Bado mambo magumu.
Napata wasiwasi sana, na kwa kweli kama wengine tumetokea Arusha, tumesafiri makilomita kwa makilomita kuja kufurahi, inaumiza.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Poa.